Kwa misimu miwili mashabiki wa Manchester walikuwa wanaomba jambo moja tu, angalau kupata utulivu golini, lakini kila kona ilikuwa ni pressure. Shuti likipigwa ilikuwa ni kama penati inaenda kupigwa, na kila kosa kosa ilikuwa inatengeneza headline na meme za kuchekwa mtandaoni. Lakini msimu huu mambo yamebadilika kabisa. Hakuna kelele nyingi, hakuna drama na hakuna pressure. Kwa paundi milioni 18 Manchester wamepata kile ambacho kilikosekana angalau kwa muda wa miaka 2 hivi, mikono salama. Si mwingine ni kijana kutoka Ubelgiji, Senne Lammens, goalkeeper wa miaka 23 ambaye ameanza kuituliza hali ya hewa ya Manchester United. Utulivu ulianza kupotea baada ya kuondoka kwa David De Gea. Hapo ndipo mambo yalianza kuwa magumu. De Gea alikuwa shujaa wa Manchester kwa miaka mingi tangu enzi za Sir Alex Ferguson, lakini pia naye mwishoni makosa yalikuwa mengi. Mpira wa kisasa kuhitaji kucheza zaidi mguuni ukaanza kumshinda, ndipo ambapo akaletwa Andre Onana kama mwokozi, akiitwa goalkeeper ambaye anaweza kutumia miguu yake vizuri, wanasema wenyewe wataalam footwork. Hapa Manchester ilidhani imepata goalkeeper wa kisasa, ball playing keeper, lakini ukweli makosa yakawa mengi kuliko saves na mambo yakawa ni yale yale. Mpira ukipigwa ujue ndani, ukipigwa taharuki na confidence ya mabeki ikapungua kabisa, tunaweza kusema iliyeyuka. Hapo ndipo klabu ilipoamua kuchukua riski ya kumleta kijana, wakamsajili Senne Lammens kutoka Royal Antwerp kwa paundi milioni 18. Wengi wakabeza, wakauliza kwa nini sio Emiliano Martinez? Wengine walitamani kumuona Donnarumma akitua, lakini Manchester waliamua kumwamini kijana. Usajili wake ulionekana kama ni usajili mgumu zaidi kuweza kusajiliwa kwa sababu watu walihitaji goalkeeper ambaye anafahamika. Debut yake ya kwanza dhidi ya paka weusi wa Sunderland alitengeneza clean sheet. Takwimu zinaonyesha hivyo, ameweza kuokoa magoli mengi na michomo mingi ya maana. Kifupi, ameokoa takriban magoli mawili zaidi ya matarajio ya kawaida. Lakini takwimu sio peke yake, zinaonyesha kwamba Senne krosi anadaka, anafanya vizuri, anaweza kuwapanga walinzi na amepunguza mashaka. Hakuna tena zile flap attack, hakuna sintofahamu ndani ya 6 yard box, na hata zile one on one amekuwa akisubiri hadi dakika ya mwisho na kisha anakwenda kufunga engo kwa kutanua miguu yake. Hii inaweza kukukumbusha ambavyo De Gea alikuwa on peak. Utafurahia save zake. Hatufurahii sana save za Senne Lammens kwa sababu sio za miujiza, bali tunafurahia save za kawaida ambazo zimekuwa zinaiokoa timu, kwa sababu kwa karibu misimu miwili mambo yalikuwa ni magumu mno. Mfano, mechi ya Arsenal alifanya michomo ambayo ilikuwa inaenda golini. Mchomo wa kichwa cha Zubimendi aliokoa kwa urahisi zaidi na kuifanya timu iendelee kuwa hai. Hata mchomo wa Saka pia aliweza kuokoa. Hivyo hivyo kwenye mechi na Man City alifanya save, sio save za ajabu, lakini save ambazo golikipa wa kiwango chake anatakiwa azifanye. Ni tofauti na Onana na Altay Bayindir. Ukiangalia clean sheet dhidi ya City ilikuwa ni clean sheet yake ya tatu ya msimu, nayo iliweza kufanyika kwa vizuri na aliokoa yale magoli ambayo ni ya kawaida kwa goalkeeper wa kiwango chake anapaswa kuokoa, lakini ingekuwa Onana au Altay Bayindir mambo yangekuwa magumu. Lakini goalkeeper huyu ameweza kuisaidia safu ya ulinzi kuanza kujiamini upya. Luke Shaw anaonekana amekuwa na kiwango kizuri na hakuna panic. Harry Maguire hana panic tena kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kulinda ukuta vizuri, haswa goalkeeper Senne Lammens. Kiukweli ana udhaifu wake, lakini bado sio udhaifu mkubwa, sio perfect sana, lakini ni kijana ambaye anakuwa, wakati mwingine ana room ya kuweza kujifunza kwa sababu bado ana umri wa miaka 23. Kwenye mpira kwa makosa kutokea ni jambo la kawaida, lakini bado ndiyo kwanza amefika EPL. Utakumbuka Gary Neville aliwahi kusema kuwa goalkeeper wa Manchester ni kazi ngumu, ni mzigo mzito sana kwa goalkeeper wa Manchester United. Kwa miaka mingi kulikuwa na mjadala wa kila wiki, nani aanze golini, Onana ama Altay Bayindir, bora Tom Heaton. Makosa yalikuwa mengi sana, tulifungwa magoli ya kizembe na leo tutafungwa tena, na sasa hakuna mjadala, utulivu umeanza kurejea golini, na huyu ndio mtu ambaye anaisave Manchester Tofauti na wale ambao wanaimbwa zaidi. Hakuwa usajili wa kelele, hakuja kama namba moja, lakini kwa sasa amezidi matarajio ya klabu. Ana miaka 23 peke yake, na kama ataendelea hivi, basi mazungumzo ya nani atakuwa goalkeeper namba moja hata msimu ujao hayatofikiriwa. Manchester itaangazia namna ya kupata goalkeeper namba mbili. Ni yeye Senne Lammens ambaye kwa mara ya kwanza baada ya misimu miwili anatufanya mashabiki wa Manchester kuangalia kandanda bila ya kushika kichwa. Paundi milioni 18 zimerejesha utulivu golini kwa Manchester. Hakununulika kwa bei kubwa sana, lakini anaonyesha thamani yake. Kwa nini Manchester waliona ni goalkeeper wa muda mrefu wa kuja kuiokoa milingoti mitatu. Wengine wakitania huyu ni Peter Schmeichel aliyejificha kisirisiri. Senne Lammens, mwokozi mpya wa United kwenye milingoti mitatu. Subscribe, like, share na comment kupitia hapa hapa United Insider. Kwa misimu miwili mashabiki wa Manchester walikuwa wanaomba jambo moja tu, angalau kupata utulivu golini, lakini kila kona ilikuwa ni pressure. Shuti likipigwa ilikuwa ni kama penati inaenda kupigwa, na kila kosa kosa ilikuwa inatengeneza headline na meme za kuchekwa mtandaoni. Lakini msimu huu mambo yamebadilika kabisa. Hakuna kelele nyingi, hakuna drama na hakuna pressure. Kwa paundi milioni 18 Manchester wamepata kile ambacho kilikosekana angalau kwa muda wa miaka miwili hivi, mikono salama. Si mwingine ni kijana kutoka Ubelgiji, Senne Lammens, goalkeeper wa miaka 23 ambaye ameanza kuituliza hali ya hewa ya Manchester United. Utulivu ulianza kupotea baada ya kuondoka kwa David De Gea. Hapo ndipo mambo yalianza kuwa magumu. De Gea alikuwa shujaa wa Manchester kwa miaka mingi tangu enzi za Sir Alex Ferguson, lakini pia naye mwishoni makosa yalikuwa mengi. Mpira wa kisasa kuhitaji kucheza zaidi mguuni ukaanza kumshinda, ndipo ambapo akaletwa Andre Onana kama mwokozi, akiitwa goalkeeper ambaye anaweza kutumia miguu yake vizuri, wanasema wenyewe wataalam footwork. Hapa Manchester ilidhani imepata goalkeeper wa kisasa, ball playing keeper, lakini ukweli makosa yakawa mengi kuliko saves na mambo yakawa ni yale yale. Mpira ukipigwa ujue ndani, ukipigwa taharuki na confidence ya mabeki ikapungua kabisa, tunaweza kusema iliyeyuka. Hapo ndipo klabu ilipoamua kuchukua riski ya kumleta kijana, wakamsajili Senne Lammens kutoka Royal Antwerp kwa paundi milioni 18. Wengi wakabeza, wakauliza kwa nini sio Emiliano Martinez? Wengine walitamani kumuona Donnarumma akitua, lakini Manchester waliamua kumwamini kijana. Usajili wake ulionekana kama ni usajili mgumu zaidi kuweza kusajiliwa, kwa sababu watu walihitaji goalkeeper ambaye anafahamika. Debut yake ya kwanza dhidi ya paka weusi wa Sunderland alitengeneza clean sheet, na tangu hapo Senne Lammens ameweza kupoteza michezo mitatu peke yake golini kati ya michezo 19 aliyoanza kama goalkeeper wa kikosi cha kwanza. Hii sio coincidence, takwimu zinaonyesha hivyo. Ameweza kuokoa magoli mengi na michomo mingi ya maana. Kifupi, ameokoa takriban magoli mawili zaidi ya matarajio ya kawaida. Lakini takwimu sio peke yake, zinaonyesha kwamba Senne krosi anadaka, anafanya vizuri, anaweza kuwapanga walinzi na amepunguza mashaka. Hakuna tena zile flap attack, hakuna sintofahamu ndani ya 6 yard box, na hata zile one on one amekuwa akisubiri hadi dakika ya mwisho na kisha anakwenda kufunga engo kwa kutanua miguu yake. Hii inaweza kukukumbusha ambavyo De Gea alikuwa on peak. Utafurahia save zake. Hatufurahii sana save za Senne Lammens kwa sababu sio za miujiza, bali tunafurahia save za kawaida ambazo zimekuwa zinaiokoa timu, kwa sababu kwa karibu misimu miwili mambo yalikuwa ni magumu mno.